Kwa mara nyingine tena nimekuja kukupa kitu kingine, mtazamaji wa Yagomba TV. Nikwambie kwamba tu usisahau kusubscribe kupitia hii YouTube channel, au kwa wale watakaopenda kunitafuta namba ya simu ni 0762956366, na kwenye screen hapo iko inaonekana hapo. Lakini nikwambie tu kwamba bado na kusisitiza wewe ambaye unahitaji kuweza kufuga kwa kununua vifaranga ambavyo vina uwezo mzuri sana wa kuweza kuvumilia magonjwa, lakini kupa faida nzuri endapo tu ukianza kuwafuga basi wanawahi kutaga kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kuna vifaranga ambapo Yagomba TV kwa sasa hivi tuna supply vifaranga kwa kushirikiana na Misenani Agri Limited ambayo chini ya Dr. Kivuyo, na kuna uwezo wa kisasa, kuna vifaa vya kisasa ambapo tunatosha vifaranga vya kuku wa aina mbalimbali, wa nyama, wa mayai, kunaweza kupata vifaranga. Lakini kwa wale wateja ambao watakaohitaji vifaranga vingi zaidi kuanzia 3,000, manake wale watapewa usafiri bure, wataletewa mpaka kwao baada ya kuwa wamefanya malipo. Lakini kwa watu wengine chini ya hapo, basi utapaswa kuweza kulipia tu usafiri. Kwa hiyo gharama ni nafuu. Kwa hiyo uwasiliane nami kwa yule anayehitaji na utaweza kuvipata popote ulipo Tanzania. Namba yangu ya simu nimeshaitaja, iko kwenye screen hapo. Sasa siku hii ya leo, lakini pia kabla ya yote vile vile pia niseme kwamba kuna wale ambao wanahitaji kuweza kufahamu jinsi ya kutengeneza chakula cha kuku, tiba ya magonjwa ya kuku, ya namna gani tutaweza kuwalea kuku, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kunitafuta kama utapenda kutengeneza mashine za incubator, mambo yako mengi sana, kutengeneza batiki, sabuni za maji, za vipande na vitu vingine vyote. Unaweza kunitafuta kupitia 0762956366. Sasa katika upande mwingine wa pili leo hii, mtazamaji wa Yagomba TV, nimekuja kukupa kitu kingine ambacho watu wengi huwa hawafahamu, na hii ni kuhusu kuchunguza mzoga, na hii inahusu wale ambao wanafuga kuku kabisa kwenye ufugaji, process ya ufugaji. Sasa ili kuweza kugundua kwamba kuku wako ana ugonjwa wa kideri au ugonjwa uliomuua, kwa mfano umekuta amekufa lakini hukujua ni nini. Ili kugundua sasa huu ugonjwa ulimuua huyo kuku ambaye yuko ndani ya banda, je, ni ugonjwa gani? Unaweza kukuta amekufa tu lakini huelewi ni ugonjwa gani. Mara nyingi wafugaji unaweza kukuta tu huko katika mishemishe unaona kuku wote wako vizuri, mara ghafla unaingia ndani ya banda unakuta kuku amekufa, au asubuhi umelala usiku, asubuhi unaingia pale kwenye banda unakuta amekufa. Sasa kwa namna ya kuweza kugundua kwamba ugonjwa uliomuua kama ni wa kideri, unatakiwa ufanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kama ukimchana yule mzoga ukakuta madoa na damu kwenye mfumo ule wa hewa, jua hiyo ni moja kati ya dalili za ugonjwa ulioupata ni wa kideri au mdondo wanasema. Lakini vile vile pia kuna kitu kingine pia, kuna kamasi nzito zenye kama utandu utandu hivi wa njano njano kwenye koromeo. Kama ukimchana koromeo ukaona hivyo, basi jua dalili hiyo ni moja kati ya dalili ugonjwa uliomuua ni ugonjwa huo wa kideri au mdondo. Kuna utandu mweupe kwenye mfumo wa hewa. Sio hilo pia, kuna kitu kingine, kuna bandama ile kuvimba. Bandama unaweza kuta ukipasua kuta bandama limevimba. Hiyo ni moja kati ya dalili. Dalili nyingine ni uvimbe kwenye kichwa na eneo la shingo. Dalili nyingine ni madoa madogo madogo ya damu kwenye kifua, mafuta na utandu wa tumboni. Dalili nyingine ni damu kuvia kwenye mfumo wa usagaji chakula, juu kwenye frigisi, tumbo, yani kwa maana tumboni, pia ni moja kati ya dalili. Lakini kuna dalili nyingine ni utandu mweupe kwenye mfumo wa hewa ambao nimeweza kutaja, lakini ni damu kuvia kwenye mfumo wa usagaji chakula juu ya frigisi, tumbo na kama nilivyosema. Kwa hiyo ukiangalia ukimchana chana hapo ukaja kugundua kwamba ukaona hivyo vitu ambavyo vinavyoonekana ambavyo nimeweza kuvitaja hapa, basi jua ugonjwa huo uliomuua ni ugonjwa huo wa kideri au mdondo. Ni ugonjwa ambao tiba yake hasa ni tiba yake kwa wale ambao wanaweza kujifunza pia, wakinitafuta pale wataweza kufahamu kwamba namna gani tunaweza tukakinga ugonjwa huo wa kideri au mdondo. Kuna hatua zake ambazo tunatakiwa tuzifuate ili kuweza kujikinga na ugonjwa huo. Kwa hiyo make sure umesubscribe kupitia YouTube channel. Asante kwa kuangalia Yagomba TV. Lakini leo nitaka nikupe tu jinsi gani kuweza kugundua kwamba kuku au mzoga uliokuta hapo kwenye banda lako, yani kuku amekufa, sasa ni kitu gani kimechomuua. Kwa hiyo ukimpasua ukikutana na dalili hizo, basi jua kabisa ugonjwa aliyopata ni ugonjwa wa mdondo au kideri. Asante, bye bye. Usisahau kusubscribe.